Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Ikiwa ni Juni 14 tunakwenda kushuhudia mchezo wa kibabe kabisa kutoka kiwanja cha KMC Complex hapa, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unategemewa kupigwa majira ya saa 10 za jioni hapa siku hii ya leo, ambapo mnyama Simba anakwenda kumkaribisha Pamba Jiji. Mchezo wa marudiano huu baada ya kucheza mchezo mzunguko wa kwanza katika uwanja pale CCM Kirumba Mwanza, mchezo kumalizika kwa sare, hivyo Simba alipoteza alama 2. Pengine kati ya timu ambazo ziliwapotezea mwelekeo wa ubingwa Simba Sports Club, tunaweza kuzungumza pia Pamba Jiji nao wakiwemo. Mchezo wa leo utakuwaje? Dakika 90 zitakuwa za namna gani vipi? Mimi sifahamu, niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuletea habari zote ambazo zinaendelea hapa nje ya uwanja. Ndani ya dakika 90 tutakwenda kushuhudia wote, lakini after dakika 90 tutazungumza pia na mashabiki watuambie wametazama vipi huo mchezo utakuwaje. Ni swala la muda, namna ambavyo tunatazama timu hizi mbili zikienda kukutana, mchezo huo unakuwa si rahisi kwa maana ya mgumu mno. Pengine leo upande utakuwa wa Pamba Jiji ama Simba Sports Club anayekwenda kuibuka kidedea. Sifahamu hilo, nisiwe mzungumzaji sana juu ya hilo. Nikupitishe tu katika msimamo wa ligi kuu mpaka sasa ambapo timu jana zilikuwepo uwanjani pia akiwemo Young Africans pale Kigoma Lake Tanganyika ambapo alikuwa anakutana na Mashujaa. Mpaka sasa msimamo wa ligi kuu, nafasi ya kwanza ni Young Africans michezo 26 akiwa na alama 63. Nafasi ya pili Simba Sports Club michezo 25 akiwa na alama 58. Vile vile Azam FC akiwa anashika nafasi ya tatu michezo 26 ambapo pia jana alikuwa akicheza pale, ana alama 55. Wanakimbizana kweli kweli na Simba, japokuwa Azam amemzidi mchezo Simba, lakini utofauti wao ni alama 3 tu. Unaweza kuona namna gani ligi imekuwa ngumu kweli kweli. Na nafasi ya nne Singida Black Stars bado yuko pale akiwa na michezo 26 na pointi zake 44. TRA bwana yuko nafasi ya tano michezo 26 alama 40, anafuatia na JKT ambaye ana michezo pia 26 alama 38. Hizo ni alama na hao Pamba Jiji pia ambao ni leo hii mpinzani wa Simba Sports Club, na yeye akiwa na michezo 25 alama 33, hayuko mahali pabaya sana. Huku nikirejea sasa wale ambao unasema wameshika mkia ama ukigeuza msimamo wa ligi kuu unasema wao ndo namba moja. KMC tayari rasmi ameshakwisha kushuka daraja. Mchezo ambao ulifanya ashuke daraja ulikuwa dhidi ya TRA ambao walicheza juzi katika dimba hili. Rasmi sasa anakwenda kumaliza ratiba safari championship. Chukuchuku hapa anaweza kana la kuzungumza na tayari ashazungumza mtandaoni kwa wanaopitia kurasa zake kuwashukuru wale wote ambao wanaisupport KMC. Rasmi sasa safari macho yote msimu ujao wanaitazama championship. Kugumu nako huko Kagera ameshuka amekuonja, lakini tunaona amerudi sasa kwenye ligi kuu akiwa ameambatana na Geita Gold ambaye kwa muda mrefu naye alishuka, alikuwa akicheza champion bila kuchoka, lakini mwisho wa siku amepandisha. Tanzania Prison naye unaweza kusema naye bye bye huyu, tusimkatie japo tamaa, michezo 25 alama 20, lolote inaweza kutokea. Huku Mbeya City wao wote njia moja, mkoa mmoja, wakiwa wanafuatana hapa. Michezo 26 Mbeya City akiwa na alama 25. Prison ile akishinda bado hamfikii Mbeya City. Kama atashinda atakuwa na alama 23, Mbeya City 25. Msimamo ndivyo ambavyo ulivyo, nilikuwa nakukumbusha tu namna ambavyo umechangamka. Ligi bado mbichi. Licha tunaelekea mwishoni, lakini tunazungumza bado ni mbichi. Bingwa ni nani mpaka sasa? Tukitazama kwa tukisema ligi inaisha sasa hivi basi ni Young Africans ambaye anaongoza kwa pointi 2. Lakini ligi bado mbichi, michezo ikiwa minne mkononi, lolote inaweza kutokea. Ni hivyo tu mimi nilikuwa nakukumbusha, lakini kubwa zaidi ni kuripoti hapa KMC mchezo wa Simba Sports Club wakimkaribisha Pamba Jiji. Ni nini kitakwenda kutokea hapo mimi sifahamu. Nyota wa Simba pengine leo hii watu wengi wanatamani kumuona Clatous Chota Chama ambaye kabla kuelekea mchezo wa mwisho kuelekea kwenye breki fupi Alipata majeraha lakini semaji alisema yuko salama kabisa. Pengine leo hapo ndani tutamuona ama namna gani vipi, sifahamu hilo, tutakwenda kushuhudia hapo. Hivi ndivyo kwa muda huu, saa yangu nikitazama hapa ni saa 8 na dakika zake, hali ilivyo nje ya uwanja, mashabiki wameanza kujitokeza wakiwemo mashabiki wa Simba Sports Club, Pamba Jiji pia bila shaka watakuwepo. Wanasema zinapocheza hizi timu mbili, hasa ikiwa wanacheza Simba basi mashabiki wa Pamba watajitokeza tu kivyovyote vile, hata wakitoka upande wa pili naamini watakuwepo hapo uwanjani. Mashabiki wanajitokeza, ukitazama muda bado unaruhusu, na leo ni weekend kwa maana ya Jumapili, bila shaka wana Simba watakuja kuitazama timu yao hapa KMC. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Idrisa. Karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.